Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Jamani, tumpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya praise team yetu. Hii ni praise team yetu ya Dodoma chini ya Pastor Dennis. Hallelujah. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya timu nzuri. Jamani, tumpe Yesu Kristo tena makofi kwa ajili ya kazi kubwa ambayo watoto hawa wanaifanya, na ninaamini leo najua wanayo kazi ndefu pia ya kusimama pamoja nasi katika ibada ya leo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie karibu tena. Mwambie nimefurahi kukuona. Mguse, mtikise, mwambie unaendeleaje. Tikisa mkono wake, mwambie unaendeleaje. Je, uko salama? Una afya njema? Muulize, je, umekula au umefunga? Mguse, mguse, mtikise, mwambie unasalimiwa sana na askofu pale mbele. Mwambie we ni mtu wa thamani sana na we ni mtu wa maana sana. Mwambie ninakupenda. Mwambie ninakupenda. Mwambie ninakupenda. Unajua kuna mtu mwingine inawezekana hajasikia maneno hayo kwa muda mrefu. Mwambie ninakupenda. Mwambie mimi mtumishi mwenzako ninakupenda, ninakuthamini, ninakuheshimu. Wewe ni mtu wa maana sana. Ulimwengu unakuhitaji. Mtikise mkono, mwambie unakuhitaji ulimwengu. Mwambie ulimwengu unakuhitaji. Mwambie Mungu anakuhitaji. Una nafasi kubwa sana katika ufalme huu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Sante Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu hii ya pili. Naamini jana ulibarikiwa sana, na naamini kuanzia jana ulianza kuungua ndani yako, si ndio eh? Ulianza kuungua eh? Ya, tulianza kuchomeka ndani tutoe mwanga, si ndio eh? Mungu awabariki sana. Basi tunataka tuendelee tena leo, na leo tutakuwa na ratiba kama tuliyokuwa nayo jana. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu sana wakati tunaendelea kufuatilia mafundisho haya, na ninaamini yanatusaidia, si ndio eh? Ya, kama mlivyoona imekuwa more of apostolic conference, imekuwa kongamano la kitume zaidi, na katika makongamano ya kitume Mungu huwa anasimama kutoa maelekezo. Bwana asifiwe sana, na tuwe tayari kuendelea kuyapokea maelekezo haya kwa sababu tunayahitaji kule tunakokwenda. Amina. Hebu Mungu akija na kumwambia unayahitaji kule unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na napenda nichukue sasa nafasi hii kipekee kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Bishop Donald ambaye nataka nimlete tena kwetu aweze kulihudumu neno la Bwana, na anapokuja weka sasa makofi kwa Bwana Yesu. Karibu sana baba kwa ajili ya neno la Mungu. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupige tena makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa msikivu kwa sauti ya Bwana akaweza kukubali na kuwa sababu ya sisi kuwepo mahali hapa. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuita Baba kwa sababu ndivyo ulivyo kwetu. Umejitambulisha kwamba wewe ni Baba kwetu, maana ulisema tutakuwa wanao wa kike na wa kiume, nao utakuwa baba yetu. Asante kwa kwamba unatuwazia yaliyo mema. Asante kwa kutukusanya tena asubuhi ya leo ili kuendelea kuachilia neema katika maisha yetu, neema inayoendelea kumuumba Kristo ndani mwetu, yeye aliye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu walio wengi, naye alisema haoni haya kutuita kwamba sisi ni ndugu zake. Asante Bwana kwa neema hii. Tunajiweka chini na chini ya Roho wako, maana ulisema ole wa watoto waasi wanaotafuta kifuniko, lakini sio kifuniko cha Roho wako. Basi Bwana, tunajifunika katika kifuniko cha Roho yako, Roho wako ukatufunike kila mmoja wetu. Neno linasema sikio lisikialo, jicho linaloona, vyote hivyo umevifanya wewe Bwana. Tunahitaji hivyo vitu viwili asubuhi ya leo. Jicho linaloona tukuone, sikio linalosikia tukusikie, ili tusifanye kwa akili zetu, bali tufanye kama tuyaonayo yale unayoyafanya.
maana hiyo ndio sifa ya mwana. Lakini pia tuseme kile ambacho tunakisikia Baba akikisema, nayo ni sifa ya mwana. Bwana tusaidie. Najikabidhi mikononi mwako. Naomba tena, simama na kinywa changu. Roho Mtakatifu ambaye mwili wangu ni hekalu lako, chukua sasa, fanya utakavyo, uwe wewe ndani mwangu. Naomba ulinzi kinywani mwangu na ungojezi midomoni mwangu. Adui asipate nafasi ya kupenyeza la kwake, na wala nisiseme kibinadamu. Useme wewe Bwana. Naomba Mungu wape watoto wako sikio la kuweza kusikia sauti yako ndani ya sauti hii ya kibinadamu, waweze kupokea yale unayosema. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na roho ya utambuzi, na ikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu, na iamuru iwe kipofu, na amuru iwe kiziwi, na amuru iwe bubu, na amuru iwe kiwete kwa jina la Yesu. Roho zote za masaidiano tunazikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuzitiisha chini ya Bwana wa Yesu Kristo. Mtandao mmoja tu tumike hapa wa mbinguni, na Roho Mtakatifu akitujuza yale ambayo Baba anayo kwa ajili yetu siku ya leo. Naomba na kuamini na wote tuseme amen. Awali ya yote, kwanza niombe niweke mambo fulani sawa. Ninakuomba halafu nakusihi katika jina la Yesu. Nakuomba na pia nakusihi katika jina la Yesu. Usisikie kitu ambacho sijakisema. Naomba niweke, usisikie kitu ambacho sijakisema. La pili, usiniwekee maneno kinywani. Kwa mfano, jana nilizungumza kwa habari ya suala la kuomba siku 40. Niliuliza swali moja tu. Yesu alifunga siku 40 mara ngapi? Mara moja. Sasa wengine wakasema Mchungaji Donald amesema tusiwe tunafunga siku 40. Ndio maana nasema usisikie kitu ambacho sijakisema. Tunachokisema, usiweke sheria. Acha Roho wa Mungu aongoze. Kwa sababu sifa mojawapo ya kuwa mwana wa Mungu ni kuongozwa kwa Roho wa Mungu. Maana yake uweke programu yako pembeni. Unaweza ukaazimia moyoni mwako nataka kufunga siku 40. Ukaanza siku ya kwanza, siku ya pili, kama ni msikivu wa sauti yake akakwambia acha. Utakuwa tayari kuacha? Utakemea shetani kwamba hiyo ni sauti ya shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, niwaombe hilo kwamba tusisikie kitu ambacho sijakisema na wala usinielewe vibaya. Hatukukuja hapa kuharibu watu, bali tumetumwa na Mungu kujenga watu. Lakini katika ujenzi, mimi nilikuwa mkandarasi, tulikuwa tunajenga. Sasa katika kujenga kuna mawili. Unapoanza jengo jipya ni tofauti na unapofanya renovation. Jengo jipya unafuata ramani ambayo tayari imekwisha kuchorwa. Hakuna kitu kwenye ramani au kwenye kiwanja. Una kiwanja tu. Kwa hiyo ukianza kujenga, unajenga kulingana na ramani ulio nayo. Lakini kama unafanya marekebisho, tunaita renovation, kuna kubomoa kwingi. Unakuta ukuta hapa umekaa mahali ambapo sio penyewe. Kwa hiyo huwa unaubomoa alafu unajenga vile unavyotakiwa uwe. Au kama umejenga ukawa umejenga katika eneo ambalo halitakiwi kujengwa. Sasa wanapokuja wale wahusika na wa maeneo yanayotakiwa kujengwa, wakikuta umezidisha, wanakwambia bomoa. Hamjawahi kuona zile alama? Anakwambia umejenga vizuri, anakwambia bomoa, alafu anakuwekea alama ubomoe mpaka wapi. Tuko pamoja? Sasa kazi ambayo Mungu anaifanya, vile vitu ambavyo vimejengwa katika maisha yetu visivyo sahihi vinabomolewa, alafu inajengwa kwa usahihi.
Hata Mungu alimwambia Yeremia, akamwambia, angalia, nimekuweka kwa ajili ya kufanya nini? Kwanza kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Ukishamaliza then kujenga na kupanda. Hata Gideon alipokuwa na nia njema ya kumjengea Mungu madhabahu, Mungu alimwambia una nia njema, lakini kuna taratibu za kujenga madhabahu. Alimwambia kwanza kabomoe iliyopo, alafu jenga iliyopo kwa usahihi. Na katika kubomoa iliyopo, ilibomolewa kwa sadaka. Alafu tena aliambiwa afanye kitu kigumu, ng'ombe wa baba yake. Hakwenda kumwomba baba yake ruhusa, yeye ameagizwa na Mungu akafanya. Kwa hiyo maana yake ni nini? Vile vitu ambavyo tumevifanya kutokana na ufahamu tuliokuwa nao kwa wakati ule, umefika wakati wa ku-upgrade. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya vitu vizuri. Unajua kitu chochote kikifafanuliwa vibaya kwa makosa, kitakachofuata huko mbele kote ni makosa. Sasa ukitaka kwa mfano nataka kurekebisha tabia ama imekwisha kuharibika, lazima ujue iliharibikia wapi. Lazima urudi kwenye msingi. Na tukija sasa katika upande wa kanisa, Biblia inasema wazi hakuna msingi mwingine. Msingi tayari umekwisha kuwekwa, lazima ufuate kulingana na ujenzi ambao umekwisha kuwekwa. Na msingi tuliowekewa ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Nafikiri kwamba mnielewa, kumbe mnanielewa vizuri. Sasa naomba tuendelee. Jana tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 16, tulianza ule mstari wa 13 hadi 18. Na katika sura hiyo kulikuwa na mambo matatu makubwa muhimu. Suala la utambulisho, na suala la mahusiano, na suala la ujenzi wa kanisa. Kwamba lazima, kwamba tunayo nafasi ambayo Mungu ametupa. Kwa sababu Yesu aliwauliza wale wanafunzi wake kwamba watu wanasema mimi ni nani? Si kwamba walikuwa wanataka amuelezee ni mzee mmoja mfupi amenyoa kipara pale. Walitaka atambulikane kwa jinsi ya ndani. Anasomekaje? Yale mambo tunayoyaishi na kuyafanya ndiyo atakayofanya jamii itusome. Unasomekaje kwa watu? Unasomekaje kwa jamii inayokuzunguka? Sasa Yesu alikuwa anaponya watu, Yesu alikuwa anaokoa watu, Yesu alishibisha hata watu wenye njaa, aliweza kutatua matatizo ya watu. Akataka kusikia watu wanamuelewaje kutokana na hayo anayoyafanya. Tuliona majibu ya wale wanafunzi vile watu walivyokuwa wanazungumza kwa habari yake. Walimuona tu kama watumishi ambao walitangulia, kama Elia, kama Yohana Mbatizaji, kama Yeremia, pamoja na nabii wengine. Ndivyo alivyomuelewa, na ni kwa sababu alifanya mambo yanayofanana na hao waliokuwa wametangulia. Lakini akarudi kwa wanafunzi wake ambao wako naye karibu wakati wote, ambaye anaomba nao, ambao kuna mambo mengine alikuwa anazungumza nao ambayo alikuwa hayazungumzi kwenye public. Wakiwa wamerudi ndani wanapokula sasa, ndio wanamwambia hebu tufafanulie ule mfano wa mpanzi. Kwa hiyo wale waliousikia kwenye wingi hawakuelewa mfano wa mpanzi, lakini wao walielewa kwa sababu aliwafafanulia. Kwa hiyo kuna na Yesu alikuwa anazungumza kwa mafumbo mno. Alikuwa anazungumza kwa mifano. Na kwa nini alikuwa anazungumza? Tena wakamuuliza, hivi kwa nini wale unaongea nao kwa mafumbo na mifano, lakini sisi unaongea na sisi wazi wazi?
Akasema si kwamba alikuwa hataki waelewe, ni kwa sababu walikuwa wanajifanya ni wajuaji, wanajua. Kitu unachokifahamu kinaweza kikawa ni kikwazo cha kuruhusu kitu kipya kiingie. Tunaelewana? Alafu lazima tutambue kwamba Mungu huwa ni anajifunua awamu kwa awamu. Kwa mfano, katika Agano la Kale ukisoma kitabu cha Isaya 66 ule mstari wa 3 na kuendelea, huku nyuma alikuwa amewafundisha namna ya kutoa sadaka za kuteketezwa. Ukafika wakati Mungu akabadili majira. Wakati wa kutoa sadaka ya kuteketeza ukapita, akawaita awape mafundisho mapya, hawakuitika. Ile msomaji wetu leo hayupo. Naomba samahani tuangalie hapo kidogo. Isaya 63, 66 mstari wa 3 hadi ule wa 5.
Mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuuaye mtu,
Hebu endelea. Ng'ombe kawa mtu.
na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa,
Naomba niulize, nani aliagiza ng'ombe achinjwe kwa ajili ya sadaka? Nani aliagiza kondoo achinjwe? Hebu endelea.
na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe,
Tena. Alafu
na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikie sanamu.
nani aliagiza hivyo vitu walijuaje kwamba vinatakiwa vifanyike? Si ni Mungu? Hebu endelea.
Naam, wamezichagua njia zao wenyewe,
Wamezichagua njia zao wenyewe. Kwa nini? Endelea.
na nafsi zao zafurahia machukizo yao.
Unaona, nafsi zao zinafurahia machukizo yao. Kwao wanafurahia, wanaona ni mema, lakini kwa Mungu, kwenye ukurasa wa Mungu anaona ni machukizo. Kwa nini aliona ni machukizo? Endelea.
Mimi nami nitachagua mapigo yao.
Sikiliza. Naomba Mungu atusaidie sasa. Lile sikio tunalokuwa tunaomba Mungu atusaidie kupata sikio linalosikia ni hapo. Anasema nyinyi mmechagua njia zenu ambazo mmezifuata. Kwa kuwa ninyi mmechagua njia zenu ninyi wenyewe, sasa na mimi nina uchaguzi wangu. Endelea.
Mimi nawachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao.
Oh, nilikuwa nafikiri kumbe naweza nikaamua nikafanya ninavyotaka mwenyewe, nikasema ni mambo ya Mungu, kumbe Mungu naye ananiwazia tofauti. Kama kuna mtu mwenye sikio hapa na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa sababu nilipoita
Sikiliza sababu. Mungu hawezi kumwadhibu mtu hivi hivi. Anasema kwa sababu nilipoita mlifanya nini?
hawakuitika,
Aha. Kwa hiyo si kwamba Mungu hakuita. Ameita aseme jamani, nimeshabadili majira. Hizo njia hizo zimetosha kwa wakati wake za kunifunua mpaka pale nilipokuwa nimetaka, zimefika hapo. Njoni niwaonyeshe ukurasa wa pili. Ni kama vile Musa ambavyo Mungu alimwambia mara ya kwanza, sema, piga mwamba utoe maji. Akatii, akafanya hivyo. Mungu akataka kumwonyesha dimension yake nyingine au upeo mwingine wa Mungu, kwamba waweza ukasema na mambo yakatokea. Aondokane na mazoea, aondokane na claiming kwamba Mungu ni mpya, kila siku anajifunua. Musa akafanyaje?
na niliponena
Subiri kwanza. Musa, Mungu akamwambia sema na mwamba, akafikiri Mungu ndiye kakosea, labda akamsikia vibaya, kwa hiyo anamsahihisha Mungu. Akaenda akapiga mwamba mara mbili, twa twa, maji yalitoka au ya kutoka? Wewe nafikiri muujiza ukitokea tu ni Mungu amekukubali. Sikiliza nikwambie, Mungu anafanya muujiza sio kwa ajili yako, Anafanya muujiza kwa sababu ya ule anayeuhitaji. Anamhurumia yule mtu, sio wewe. Wala usije kafika mahali pa kujisifu. Roho ya mazoea mbaya ndio nayo iliyodhoofisha kanisa, ndio nayo iliua kanisa. Tulizoea kufanya hivi, kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo hivyo. Mbaya. Na hata samani, naomba samani, nimetanguliza samani. Hata hivyo leo kuna mambo ambayo Mungu anayaua na sisi tunabidii ya kuyaamsha. Ni wachache watanielewa. Tunang'ang'ana kuyaamsha wakati Mungu anayaua. Ndio haya waliokuwa wanafanya. Hebu endelea ndugu yangu.
Na
Nami nilipo kwanza nimeita hamkuitika. Haya, nikanena, mkafanyaje?
hawakusikia.
Hawakusikia. Kwa hiyo
Walifanya yaliyo maovu machoni pangu
machoni pangu ni maovu, machoni pao mazuri. Wamefanya yale yale niliyokuwa nimewaambia wayafanye kwa wakati, mpaka wakati ufike mahali hapo umeelewa somo, sogea hatua inayofuata. Sema tunaendelea na yale yale.
na kuyachagua nisiyoyafurahia.
Na kuyachagua nisiyofurahia.
Lisikieni neno la Bwana,
Sikieni neno la Bwana.
ninyi mtetemekao kwa sababu ya neno lake.
Sasa kuna wanaotetemeka hapa leo. Mungu anasema sikia neno lake. Achana na mindset ulizozizoea, mfumo wa fikra uliouzoea, wa utendaji wa huduma uliouzoea, achana nao. Mungu anakwambia rehema za Mungu ni mpya kila itwapo leo. Leo usifananishe ya jana imepita. Leo Mungu anaendelea, anaongezea pale alipoishia jana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nisikieni neno langu mnaotetemeka. Maana yake usiyebishana na Mungu, usiyemsahihisha Mungu. Maana yake unayemwamini Mungu. Ukijua sauti ya Mungu akisema, utajua huyu ni Mungu. Anaweza akatumia hata mtu ambaye humpendi kusema na wewe. Yule unayemwona hafai na wala hana Mungu. Kama umeshachora mstari kwamba Mungu ataongea na wewe kupitia mtu fulani tu, naomba badilisha leo. Mimi nimejifunza hata watoto wadogo akizungumza huwa anasikia kwa makini, kwa sababu Mungu anapitishia ujumbe huko huko. Utajua huyu sio mtoto anayeongea, ni Mungu anaongea kwa kinywa cha mtoto. Wakati mwingine nisogee zaidi, sisi tulioko hapa, hasa wa baba, wachungaji wanaume, Mungu anazungumza mara nyingi kupitia wake zetu, lakini tunawaona ni wake tu na wakuwapuuza. Anaweza kuniambia nini huyo? Mimi wa kwangu hana nguvu ya kusukuma hoja yake kabisa. Anaongea mimi nilikuwa naona hivi. Akishaanza mimi naona, nilikuwa naona, huwa naweza nikajifanya simsikilizi, lakini ninasikiliza kwa sababu amewekwa kunisaidia. Kuna ambayo anayaona mimi siyaoni. Nitakupa mfano mmoja. Siku moja kaja mdada mmoja kanisani, anajifanya kwao ni wachawi, kwa hiyo wamemfukuza, ameokoka, akasema ninalala pale uwanjani pale Kawe. Kulikuwa na kanisa liko pale, kwa hiyo analala pale. Kwa hiyo amekuja kanisani. Sasa kwa hiyo sijui anakaa na nani, nikamwambia hamna shida. Sasa nikamwambia ngoja nikupeleke kwa watu watakao kusaidia. Nikampeleka kwa mke wangu na aliyekuwa mke wa msaidizi wangu. Nikamwambia uende ukawaone watakusaidia. Mwenzangu akaja kuniambia baadaye, akaniambia yule Akanambia ni agent. Nikamwambia mama, acha kuhukumu kwa haraka namna hiyo. Akanambia mimi nakwambia. Sasa ameelewaje? Ameona nini? Sasa nikimuuliza hawezi kunipa details. Akanambia kama utamuona tena. Yaani mpaka leo unavyoongea sijui ni miaka 6 sasa hivi hakuwahi kurudi. Sasa ningembishia, nikaenda kung'ang'ana. Kama alikuwa ni mtego umetumwa, ndo kazi yao. Maana nasema kwamba lazima tujifunze kuwa na sikio sikivu. Biblia inasema hamjatahiriwa. Kuna tohara ya moyo, kuna tohara ya sikio. Biblia inasema hamjatahiriwa masikio. Sasa labda nieleze maana ya tohara ni nini. Tohara, najua watu wazima wote tuko hapa. Tohara ni kwamba ile sehemu ya uzazi ya ume ya mwanaume kuna nyama iliyozidi inakatwa ili usaidie uzazi uweze kutokea. Sasa ile Mungu si kwamba alikosea, aliprolong yeye mwenyewe ili aje atufundishe, atumie tendo hilo hilo. Mungu akoseaji kwamba nyama iliyozidi isiyotakiwa inatakiwa iondolewe, inamazuia mambo fulani fulani hapo. Maana yake anataka kutuonyesha jinsi mwili unavyoshindana na kuzuia mambo ya rohoni. Kwa hiyo yanatakiwa yakatwe, yatahiriwe, yaondolewe. Yale mambo ya mwili yaliyokuzidi kwenye masikio yako yanatakiwa yaondolewe. Ndio maana tohara ya sikio. Tunaelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo Mungu huwa anabadili majira na nyakati wakati wote anaotaka. Mawimbi yote ambayo yamekuwepo katika kanisa sio kwamba yameanzishwa na shetani. Mungu ameanzisha mwenyewe, na likishakamilika, kama vile ambavyo Musa alimaliza kazi yake, ikabidi akabidhi kijiti kwa nani? Kwa Yoshua. Elia alipomaliza kazi yake akakabidhi kijiti kwa nani? Kwa Elisha. Elia alipomaliza wakati wake. Kwa hiyo msimu mmoja ukishakamilisha ile kazi yake unawekwa pembeni. Kwa mfano, yaani hata sijui kwa nini nimeenda huko, lakini ngoja niende tu. Kuna mawimbi yaliyotokea katika kanisa baada, kwa sababu kanisa aliloliacha Yesu Kristo lilikuwa ni kanisa ambalo lina nguvu, aliliamini kwamba nikiondoka kazi niliyoianza itaendelea. Ndio lile kanisa la kwanza ambalo baada ya kujazwa Roho Mtakatifu lilikuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakawa na ujasiri. Yale mambo waliokuwa wanayaogopa hawakuyaogopa tena. Kwa mfano, Petro wakati Yesu amekamatwa amesulubiwa, Petro wakasema huyu ni mmoja wa wanafunzi wake. Alisema aka, sio mimi. Akasema sikia hata anavyoongea. Akasema jamani, mnanifananisha. Lakini baada ya Yesu kufufuka na kujazwa Roho Mtakatifu, watu wale wale aliomkana Yesu mbele yao, alienda kwa ujasiri, maana akashapokea ujasiri, akaweza kusema tena, wakawaambia nyinyi ndio mmemuua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na ujasiri wote huo, Mungu nisaidie. Roho Mtakatifu tuliopewa sio kwa ajili ya kunena kwa lugha tu kanisani. Biblia inasema Yesu atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sikiliza nikwambie, huo moto sio ule tunaosema fire, fire, sio huo. Tunafikiri tukisema fire ndio fire yenyewe. Natamani ningekuwa na muda wa kutosha Ningekurudisha kwenye msingi wake kuanzia Mungu anatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Kwa nini aliagiza yule mwanakondoo aokwe, asipikwe, asichemshwe, bali apitishwe kwenye moto? Ndio. Sio kwamba Mungu alikuwa ajui anachofanya. Yule mwanakondoo alikuwa ni Yesu mwenyewe, ni Kristo mwenyewe. Na ilibidi apitishwe kwenye moto. Na ndio maana baada ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu hakwenda kwenye huduma. Mungu amedeclare huyu ni mwanangu na Roho kashuka hiyo. Kuanzia pale hajiongozi tena mwenyewe. Anaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimuongoza kwenda kuombea watu. Alimpeleka wapi? Kufanya nini? Aliongozwa kwenda jangwani, kwenda kujaribiwa, kwenda kutengenezwa, kwenda kuchomwa. Ile aliyokuwa anaongea apostol jana, kuchoma ndani. Ndani kuwe na moto ili Kristo aweze kuumbika ndani. Na alipo qualify, baada ya kupita yale majaribu na yale mateso, mwanakondoo akaumbika ndani, akaambiwa naam, unafaa. Aliporudi akaanza kusema injili yake aliyoanza nayo, akasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, change your mind, badilisha mtizamo wako wa fikra, kwa sababu shida iko kwenye fikra, tatizo liko kwenye mtazamo. Vile tunavyoona mambo, vile tunavyochukulia mambo, ndivyo yanayotakiwa yabadilishwe. Na ndio maana nasema tubadilishwe nia zetu, tugeuzwe namna tunavyofikiri, vile tunavyomuona Mungu, vile tunavyojiona sisi, vile tunavyoona na wenzetu. Tubadilike, tugeuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni hii. Moto ni huu. Unapopita kwenye majaribu, moto ni majaribu, ni mateso. Moto ni mateso. Moto ule unatusaidia kumuumba mwanakondoo ndani. Kwa hiyo aliposema yule mwanakondoo aokwe, apitishwe kwenye moto, ule moto ni wa kumsaidia kumuumba Kristo ndani. Ndio ubatizo wenyewe huo, ubatizo wa mateso. Maana yake ni nini? Badala ya kukimbia, anakuwezesha, anakupa nguvu ya kusustain yale mateso na yale majaribu. Ndio kazi yake. Ndio maana walipokamatwa wakipelekwa gerezani, hawaone shida, wana celebrate. Kwa nini? Kwa sababu huku ndani kumeshatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Mungu amebadilisha. Kwa hiyo jana tulizungumza habari ya nafasi ambayo ndio Yesu alitaka watambue, wanamuelewa nafasi yake. Na la pili, je, wanaelewa namna ili niweze kutenda kazi sawasawa katika nafasi yangu? Je, wanaelewa mwelekeo, mkao, namna ya kujiweka? Kwa sababu nilisema, na hata tulipoanza tulisema Mungu anataka turudi kwenye nafasi zetu. Nikauliza swali, hivi tunaelewa hiyo nafasi ni ipi? Tukasema mtu yoyote anapookoka, anapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari anayo nafasi ambayo amekwisha kuwekewa tayari, ambayo ukiipokea, hii shida inayotesa kanisa ya kushindana, ya mashindano itapotea, kwa sababu tayari tunayo nafasi. Sasa nafasi ni mahali hapo ulikowekwa, unakopatikana, Kwa kusudi maalum. Na katika nafasi hiyo au hapo ulipowekwa panaambatana na mamlaka, panaambatana na nguvu, panaambatana na haki fulani, zinakuja na hiyo package, kwa sababu huwezi kuwa rais kama huna mamlaka ya kufanya, ya kudecree, si ndio? Kwa hiyo tunapokuwa wana tukaketishwa na Kristo, ndio nafasi yetu. Sasa kinachotokea ni nini? Utendaji kazi au ile mamlaka au ile nguvu ama zile haki zinazotokana na hiyo nafasi, ili ziweze kuweze kuzifikia na kufanya ile kazi tuliyokusudiwa, inategemea na namna tulivyojiweka, tulivyokaa, tumejiposture namna gani. Ndio maana jana nikawaambia, yeye aliambiwa simba wa kabila la Yuda amestahili. Sasa Yohana anageuka aone simba as a position, lakini namna alivyojiweka ili aweze kufunction, anakutana na mwana kondoo aliyechinjwa. Bado mnanielewa? Lakini kwa hiyo ile namna tunavyojiweka hapa duniani ndiyo itakayopelekea au itakayoainisha tutakavyotenda kazi. Kama wewe ni simba alafu ukaanza kunguruma kama simba, huna posture. Alafu Yesu ni wa ajabu, aliwaambia wanafunzi wake, angalieni na watuma katikati, sio pembeni wala sio nje, bali kule katikati ya nani? Mbwa mwitu. How should we posture ourselves ili tuweze kuwafikia, tuweze kuwawini, tuwapate? Tunaendaje? Kiubabe, sio? Si ndio? Alisema nawatuma kama mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni mnyenyekevu, mwana-kondoo ni mpole. Unaona? Lakini akasema hivyo, nendeni kama mwana-kondoo, lakini mna ajenda yenu. Unaona? Imue kama nani? Wajanja. Unaona? Lengo ni kuwafikia. Posturing yetu, namna tunavyojiweka, ndio itakayofanya aidha tuwapate watu waje kwa Kristo au tuwasukumie mbali. Tunaelewana? Haya bwana. Sasa niseme machache kutokana na lile la jana. La kwanza tulisema kwamba Yesu alitaka wajue nafasi yetu, na tukasema kila mmoja wetu anayo nafasi. Ndio ilikuwa pointi yake kubwa. Lakini nafasi yake ni, alisema Petro alimwambia wewe ndiwe Kristo. Lakini pamoja na kwamba wewe ni Kristo, namna unavyo, yani posturing yako, Kristo ni nafasi, posturing ni mwana kondoo, mwana wa Mungu. Nafasi yake ni Kristo. Nataka tuangalie maana ya Kristo ni nini, lakini namna ya kujiweka, namna ya muonekano wake ili aweze kutenda kama Kristo ni mwana wa Mungu. Daudi alikuwa ni mfalme, ndio nafasi yake, lakini alijiweka namna gani ili aweze kufanya kazi kama mfalme? Biblia inasema moyo, alikuwa na moyo, mikono safi na moyo mweupe. Sijui kama unanielewa. Solomon naye, Suleiman alikuwa ni mfalme, ilikuwa ndio nafasi yake, lakini alikuwa na muonekano, aliazimia kuelekeza moyo wake au uso wake amtafute Mungu, sio ampe nguvu, sio amuongezee mali, ampe hekima ya kuwaongoza wale watu ambao amewapa kuwa mfalme kwao. Sijui kama mnanielewa. Ndivyo tunavyotakiwa twende. Ukienda kwa Yusufu, Yusufu alikuwa ni governor, alikuwa ni wa pili baada ya Farao.
Alikuwa na mamlaka kutokana na nafasi aliyokuwa nayo. Alikuwa na uwezo wa kumpindua Farao, lakini hakushawishika kumpindua Farao. Alirizika kuwa gavana, lakini akajiweka kwamba kila mtu atakayekuja kuhitaji ngano, nafaka kwa wakati ule anapata, bila kuongeza cha juu, bila kumwonea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo sisi kama wana, au niseme mfano mwingine wa mwisho, Musa. Musa, Biblia inasema alikuwa aliongoza watu milioni 2 kama kamanda. Lakini hiyo ndio nafasi yake, lakini mkao wake, namna alivyojiweka, Biblia inasema Musa alikuwa ni mpole kuliko watumishi waliokuwa wametangulia wakati huo. Na kwa sababu hiyo ikamfanya kuweza kufanikiwa katika kusudi lake. Kwa hiyo na Yesu Kristo hapa, yeye ni Kristo lakini anakuja kama mwana. Sasa Kristo maana yake ni nini? Kristo ni mpakwa mafuta. Kristo ni mpakwa nini? Mafuta. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza anasema Roho ya Bwana i juu yangu. Anatoa na sababu, roho ya Mungu huwa haikai juu ya mtu bure, ila kusudi. Anasema kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Kutia mafuta kwa wote, hata kama sio wote, lakini sehemu kubwa tunafahamu. Hata jana kuna mmoja alitaja Biblia imeandikwa na lugha mbili kuu. Agano la Kale limeandikwa kwa Kiebrania. Sawa? Sasa Kiebrania kupaka mafuta manake ni Masihi. Lakini kwa Kigiriki, kwa Kiyunani kupaka mafuta manake ni Kristo. Kwa hiyo Masihi ni kwa Waebrania, Kristo ni kwa Wayunani, lakini ni mtu yule yule. Kwa hiyo Petro alipomwambia wewe ni Kristo, kumbuka anazungumza haya yameandikwa kwenye lugha ya Kiyunani kwa sababu yako katika Agano Jipya. Maana anasema amenitia mafuta. Lakini pia hayo mafuta yana kazi. Anasema ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Sio wajuaji, wanyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye anakubali kufundishika, anakubali kuwa mwanafunzi. Unajua kwa nini kulikuwa na shida kubwa kati Yesu hakuwa na shida na wenye dhambi. Wenye dhambi hakuwa na shida nao, hata wenye dhambi hawakuwa na shida na Yesu. Shida ilikuwa kwa wajuaji. Yes, walimu, waandishi na Mafarisayo, wajuaji na Masadukayo, watu wa dini hao wakongwe. Kwa siku za leo ningesema matheologisti. Wako kila mahali ndio. Alafu Yesu anafanya mambo ya ajabu. Kuna kijana alikuwa kijana bado, aliteseka kwa miaka 40. Yule ambaye alikuwa amekaa pale miaka 40 ni kipofu. Yesu akawa anapita. Wanafunzi wakamuuliza, hivi kati ya huyu ndugu na wazazi wake nani katenda dhambi kati ya hawa mpaka akawa hivi? Yesu akasema hivi, huyu ndugu hana dhambi yoyote, wazazi wake hawana dhambi yoyote, isipokuwa huyu jamaa anateseka hivi ili aje asaidie hawa Mafarisayo wajijue kwamba hawa ni vipofu wa kiroho. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia njia yoyote anayoona inampendeza yeye. 40 years. Kama unaishi miaka 80 ina maana ni nusu wa umri wa mtu, ile miaka yenye nguvu ishapita. Maana wanasema ukifika miaka 40 kama hujafanya kitu huko nakoenda unaanza kuchanganyikiwa, unaanza kupaniki. Sasa jamaa aliona maisha ndio yameshamwishia. Kwa hiyo ndio maana alipomponya, wajamaa wanajua huyu ni kipofu, anamuuliza, hivi umeponaje? Akasema mimi sijui.
Maana alikuwa hajui nani kamponya. Wakaenda kuuliza wazazi wake, hivi ni mtoto wenu? Alikuwa kipofu toka kuzaliwa? Sasa imekuwaje akaona? Na wao wanaogopa wale wazee wa dini wanaokuambia ukinani hatutakuzika. Maana wengi wanaogopa kwamba akisikia kwamba hatutakuzika atafanya kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Akaogopa kutengwa na ile dini. Wakasema sisi hatujui hapo alipo ni mtu mzima ajisemee mwenyewe. Lakini walikuwa wanajua ajisemee. Jamaa akasema mimi sina shaka kujisemea bwana. Unaona? Mimi sina shaka. Baadaye akawaeleza aliyemponya alijua. Akasema huyu ana dhambi. Akasema hiyo mnajua nyinyi. Mimi sijui. Nilikuwa sioni, mimi naona. Ana dhambi ana nini Alafu baadaye wakaendelea kumsongaza akasema hivi, nishawaambia. Alafu hamtaki kuamini. Na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi. Wakamwambia wewe shika adabu. Unakuja kutuhubiria wewe? Unakuja kutufundisha wewe mtoto mdogo. Sasa baadaye Yesu alipokutana nao, Yesu akasema hivi, nalikuja ili wasioona waone. Anatafsiri sasa lile tendo la yule ndugu kufunguliwa macho lina maana gani? Mungu anatumia vitu vya kimwili, physical things, kutusaidia kupata spiritual truth, kupata kweli za kiroho. Akasema nalikuja wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Sasa wakamuuliza, ina maana sisi ni vipofu? Akasema ngoja kwanza, mmeyasema nyinyi, sio mimi, ila kwa kuwa mnaona dhambi yenu inakaa. They were spiritually blind, walikuwa kipofu kiroho, kwa sababu kilichotokea ni hiki, mtu wa Mungu, naomba nisikilize kwa makini. Kitu ambacho Adamu alipoteza ni ile sight, ule uwezo wa kuona kwa usahihi, kwa sababu kuna namna ambayo Mungu alituumba tuone. Kuna jicho ambalo Mungu alitupa linaitwa la rohoni, tuone kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya nafsi. Na wakati wowote jicho lako litakapotoka rohoni likarudi mwilini, umekuwa kipofu kiroho, huwezi kuona tena. Utakuwa unaongozwa na nafsi badala ya kuongozwa kwa roho. Kwa hiyo roho anatusaidia kuona mambo na kwa jinsi ya rohoni. Viko vitu vingi vinatuzunguka kila itwapo leo, hata hapa vipo. Hatuvioni kwa sababu bado tuna jicho la nafsi lile la Adamu. Na Yesu Kristo amekuja kuondoa jicho la Adamu na kuweka lile ambalo Mungu alikusudia toka mwanzo. Maana akasema nimekuja ili vipofu wapate kuona. Tuone tena kwa jinsi ya rohoni. Alisema wazi, anasema, sikiza, anasema ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Alafu Kristo manake ni aliyetumwa. Anasema amenituma. Tulisema mtu ukitumwa huendi na ujumbe wako, huendi na misheni yako. Wewe ni mtume tu, umepewa tu barua, peleka posta. Hujaambiwa uifungue njiani alafu ubadilishe uandike huko ya kwako alafu uingize posta. Ukiitwa na Mungu anakupa a specific instruction. Anakupa maelekezo kamili yaliyokamilika. Ila ukienda wewe hujui ufanye nini, utatunga kwamba sasa hapo atakuja Yohana baadaye ataweka vizuri. Si unamjua Yohana? Si mnamjua Yohana eh? Yohana yeye akiinuka, wanangu na tupendane. Lakini akina Petro pia wapo, wana kazi maalum. Yohana atakuja baadaye. Mimi nimemfananisha na Yohana. Hata sisi akina Petro tupite.
Atakuja kulainisha baadaye. Swali linalouliza, umetumwa au umeenda kwenye huduma? Kuna kutumwa na kuna kwenda. Hata Yesu alisema, wasikieje wasipohubiriwa, wahubirije wasipopelekwa? Je, umepelekwa? Umejiendea? Haswa niwe mkali kidogo, alafu atakuja kuweka sawa Yohana. Ikiwa umeenda unafanya huduma, huna baba, umejipeleka. Ngoja niwe wazi straight, hamna haja kuzunguka zunguka, tuokoe muda wa kusema mengine. Ikiwa umeenda huna baba, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema, umefunuliwa na baba yangu ambaye amenituma na ameweka roho yake juu yangu na ameniambia cha kufanya. Huyo ninayewajibika kwake. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Tunaposema baba wa kiroho, hatusemi mtu. Tunasema neema ya ubaba ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu. Alafu ile neema ya ubaba iliyo ndani ya yule mtu ndiyo inayokufunika. Ndio maana Mungu anasema ole wa watoto waasi wanaotafuta kifuniko lakini sio cha roho yangu. Tunahitaji kufunikwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu hakai hewani. Roho wa Mungu anakaa ndani ya watu. Anachukua mtu, ukimwangalia kwa nje unaweza kuwa humpendi, sura yake haipendezi, haivutii. Lakini acha kuangalia kwa nje. Napendaga kusema tambua neema ndani ya mtu kisha ifuate. Sasa ile neema ndio itakayo kuguide. Maana ana jicho ambalo wewe huna. Wewe unaweza ukaona tu mambo yanaenda, unashamiri. Hata Biblia inasema usimpe uongozi mtu aliongoka karibuni. Kwa nini? Hatari yake ni nini? Asije akajivuna akapigwa na nani? Na Ibilisi. Kwa hiyo kama huna baba anayekufunika, you are naked, kama Adamu na Hawa walivyojikuta wako uchi. Uchi uliokuwa unazungumza sio wa mnyama. Kwa nafikiri hawa hivi jamani, sio watu walikuwa wanaishi miaka yote hii. Hicho cha ajabu kilichojitokeza hapo ni nini? Understand the language. Maana yake walijikuta hawajafunikwa kiroho, hawana kifuniko. Kama hajafunikwa, kwa hiyo adui ana access ya kuwafikia. Kwa hiyo mwito wangu asubuhi ya leo, omba Mungu. Yupi? Hata Yesu alisema, jamani, nimekuwa na ninyi, mmekuwa covered na uwepo wangu, mmefunikwa na uwepo wangu. Sasa mimi naenda, lakini sitawaacha yatima, bado mtafunikwa, kwa sababu nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Sitawaacha yatima. Yatima ni asiyekuwa na baba. Unajua tabia ya yatima? Yatima anaokoteza kitu chochote. Wale yatima wakienda wakikuta mahali penye chakula, wanazoa kingi kweli kweli, kwa sababu hana uhakika ya kesho. Lakini aliye nyumbani hana shaka, anajua baba ataleta. Maana yake ni nini? Asiyekuwa na baba, kila ufunuo unaokuja anakimbizana nao, ataiga kila mahali. Lakini Biblia inatukataza tuwe makini, tusifuate, yani tusiende na kila fundisho linalokuja. Anasema msifuate mafundisho mengine mengine. Ndio maana sarakasi zimekuwa katika kanisa halina ladha, wala sio kanisa tena. Tumewakataa wa baba. Na mimi sina shaka, simuona kijana wangu anasema anafanana na mimi hivi, naweza nikaota siku moja atanipindua awe baba huko nyumbani. Mbona makanisani tuna wasiwasi huo wa kupinduliwa? Ni kwa sababu tumekataa utaratibu wa Mungu. Biblia inatuonyesha kwamba hapa kama kuna baba na kuna mwana, mahusiano manake ni baba na mama, is a family, ni familia. Kanisa linaitwa ni familia ya Mungu, akiwepo Baba Mungu aliye Baba wa mbinguni. Kuna wengine anasema Bwana, neno linasema usimuite baba mtu yoyote duniani. Si ni kweli? Naomba niulize swali. Kuna walimu huku duniani? Mbona umalizi hicho kipande cha hilo andiko? Anasema usimuite mtu bwana, usimuite baba wala mwalimu. Mbona tunawaita? Asante sana. Usisome nusu. Wewe ni mjeuri tu. Hutaki kuongozwa, ndio maana unajitetea na hapo na hujui kwamba umeingia chaka. Kwa nini alikuwa anawakataza wakati ule? Kwa sababu wale mafarisayo wangekuwa mababa wangefunikwa na ile roho ya kifarisayo. Lakini baadaye, kwanza unajua Yesu alikuwa ni baba yao. Walianza kama watumishi, watumwa, wakasogea wakawa marafiki, mwishoni wakawa ndugu, si ndio? Hizo ni levels za kumfuata Yesu. Mwishoni alipofufuka, baada ya kuqualify, ameondoka sasa kwenye uwana, akaingia kwenye nafasi yake halali. Alipowakuta wanavua, akawauliza, wanangu, mna kitoweo? Hauwezi kuwa baba kama hujawa mwana. Na kama unajiita baba alafu huna baba juu yako, huna haki ya kuwaita wale kwamba ni wanao. Huna hiyo haki. Yohana atakuja kusawazisha, acha niendelee. Huna haki. Unaipata wapi? Kwa nini unataka kufunika wenzio wakati wewe uko uchi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufuate utaratibu wa Mungu. Tusiende tunavyotaka. Anasema pia amemtuma kuganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Lakini watu wanatembea barabarani hawana pingu, wamefungwaje? Lazima uelewe. Wanatembea tu. Wana kifungo gani? Alikuwa anazungumza habari za rohoni. Anasema huduma ya Yesu ilikuwa na sehemu kuu mbili. Ya kwanza, alikuja kufungua mlango wa neema kwa ulimwengu. Hata Biblia inasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa chini ya sheria. Lengo sio ili afuate sheria, ili awafungue na kuwakomboa walioko kwenye hiyo sheria. Ndio maana Biblia inasema alikuja amejaa neema na kweli. Kwa hiyo alikuja kutangaza majira mapya, new season of grace of God. Lakini la pili, alikuja kutangaza mwaka wa kisasi cha Bwana. Juu ya nini? Juu ya dhambi, kwamba imekuja kuhukumiwa, juu ya giza, kwamba amekuja kuangaza, lakini pia na magonjwa, maana alikuja kuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Na alikuwa na kofia tatu. Ya kwanza, alikuwa nabii. Na kama nabii alikuja kuhubiri majira mapya ya neema ya Mungu. Alikuwa nabii, lakini pia alikuwa kuhani. Kama kuhani aliponya. Ndio maana ya Kristo. Lakini la tatu, kama mfalme. Mfalme anafanya kazi gani? Kutawala na kufanya nini? Hivi kwa mfano, nadhani tumewahi kuona. Unaweza umekaa hapo, wewe ni waziri mkuu, akiwa amesimama hapa akisema mkamateni, amemaliza, kwisha. Kwa hiyo kazi yake ni kutamka. Ndio maana anasema alikuja kutangaza.
Mateka wanaambiwa uko huru. Sasa yeye ndiye atakaye dili na yule aliyekuwa amefanya nini? Amemteka huyo mtu. Ndio maana kwa Efeso anasema alipopaa akateka mateka. Yaani wale waliokuwa wanateka wenyewe wametekwa. Hawana nguvu ya kuteka tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Kristo. Pakwa mafuta, aliyetumwa, mtu wa tofauti, aliye mtakatifu, maana yake aliyekabidhiwa jukumu maalum. Ndio maana ya Kristo. Wow. Lakini akasema pamoja na hayo, that's your position. Lakini pia you are a son. That's your posture. Lazima tufike mahali pa kujitambua sisi ni nani. Na unapojitambua wewe ni nani, utafanya kazi ya Mungu vizuri, kwa sababu unajijua wewe ni nani, na pia unajua unayemwamini, na unajua unachokiamini. Sasa katika mahusiano, katika nafasi niondoke hapo. Katika mahusiano sisi sote tunapaswa kufika sehemu ya uwana na kuwa na uhakika juu ya hili ndani kabisa kwenye vilindi vya mioyo yetu. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu alikusudia ahusiane naye kama mwana na baba. Bwana Yesu asifiwe. Toka mwanzo, kuanzia Adamu, Mungu alikusudia utaratibu wake tuhusiane naye sisi wana, yeye baba. Tunaelewana? Apostle Pastor T jana alizungumza habari ya kitabu cha Malaki ambacho ndio kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. Naomba tuwekee pale Malaki 3:4 mstari wa 5 na wa 6. Tupate kujijua sisi ni nani katika Mungu wetu ama katika Kristo.
5 na 6 anasema,
Aha.
angalieni nitawapelekea Eliya nabii
Sikiliza, angalieni nitawapelekea Eliya nabii. Kwa mfano, mtu kama mimi, alisema Pastor T huyo huyo jana, ukweli mimi ni mtafiti. Huwa napenda kujiuliza swali. Kwa nini anasema nitawatumia Eliya na sio Musa? Lazima niende nikatafute Eliya alikuwaje, alifanya nini, na kwa nini analetwa sasa. Anakuja kufanya nini Eliya?
kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba
Sikiliza kazi ya Eliya. Anakuja kugeuza moyo wa nani unatangulia kugeuka? Wa baba kuelekea wapi? Kwa watoto, si ndio? Endelea kusoma ndugu yangu.
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
Unasikia? Atageuza mioyo ya wababa iwaelekee watoto wao, ili na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Kwa upande wangu it's a declaration kwamba Agano la Kale linafungwa kwamba kuna mfarakano kati ya baba na wana. Si ndio maneno ya mwisho hapo? Analifunga kwamba hili agano liko hivyo. Kuna mfarakano kati ya baba na watoto. Baba ni nani sasa hapa? Huo mfarakano unaotangazwa hapo ni upi? Ni ule wa Adamu alipofarakana na Mungu aliye baba yake. Sasa Eliya, ukiangalia hapa, ukienda kufuatilia maisha ya Eliya, Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Eliya, akaweza kuonyesha moyo wa ubaba kwa Elisha. Ndio maana wakati Eliya anaondoka, Elisha alilia maneno haya. Alisema, Ukisoma pale ukiangalia, alianza na capital letter, herufi kubwa, baba yangu, kwa maana ya baba wa mbinguni, akarudia baba yangu kwa herufi ndogo. Maana yake baba wa mbinguni nimeweza kumuona na kumuexperience kwa baba yangu wa kimwili Elia. Kwa hiyo kama tumeitwa kuwa wa baba, lazima tu represent ubaba wa Mungu waweze ku acknowledge. Ukifuatilia hiyo story, ukiingia Agano Jipya, hapo si amemaliza, amesema asije akafanya nini?
Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Kama huo mfarakano utaendelea, umefungua mlango wa nini? Utashangaa mambo hayaendi, si ndio? Ndio maana mtu atainuka, atafika kule juu, anawaka, hana baba wa kusema na maisha yake, wa kumuonya, wa kumtahiri kama alivyosema kijana wetu jana, kwa sababu hiyo ndo kazi ya baba ya kumtengeneza kijana awe mbaba baadaye. Na huo mchakato una mambo mengi, una mafundisho, una maonyo, kuna kukemewa, kuna kutiwa adabu, kuna kufinywa viboko, kuna kutahiriwa. Kutahiriwa kuna maumivu. Maumivu ni kitu unachokipenda, unaona unafanya sawa, unaambiwa acha, kinakunyimia, kinakupunguza umaarufu wako na unataka uinuke. Sio mchakato mwepesi. Kwa hiyo Elisha anakiri, baba yangu, baba yangu. Amemuona baba wa mbinguni ndani ya sasa. Nani alikuja sasa kabla ya hiyo siku iliyo kuu? Na hiyo siku iliyo kuu ni wakati Kristo anakuja duniani. Alitangulia nani? Ha? Yohana. Yohana alifanyaje? Alisema yeye ni nani? Sauti, sio aposto, sio chief prophet. Alisema ni sauti tu. Na hata Mungu alimuonya Musa, akamwambia Musa, angalia, sikuja kwako kwa umbo lolote, nimekuja kwako kwa sauti. Ndio maana nakwambia angalia, jifunze kusikia sauti ya Mungu ndani ya sauti ya kibinadamu, kwa sababu ndani ya sauti hiyo hiyo Mungu anatembea kwenye mawimbi ya hiyo sauti, atasema na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa alipokuja Yohana, ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza, wakati Zakaria anaambiwa sasa kinachokuja, alafu Mungu Bwana apendaje kushirikiana na mtu mwingine? Alishasema hata gawana utukufu wake na mwingine. Mwingine maana yake asiyekuwa na value sawa na Mungu. Kwa hiyo akataka Yohana atangulie, si ndio? Hebu tufungue Luka sura ya kwanza. Nafikiri tuanzie mstari wa 17 pale.
Luka 1:17 anasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
Sikili, unasikia hiyo? Yaani Mungu akisema jambo litatimia tu. Anayesema atakayetangulia mbele kwa roho ya Eliya, ukianza hapo juu ni Zakaria. Sasa wakati akiwa kwenye maombi yake, yuko kwenye zamu ya kutoa ya kufanya ibada, malaika hana hili wala lile, malaika akamtokea bu, ashasahau na kuomba na nini. Waliomba mpaka wakafika mahali wakachoka, wakaacha. Hakumbuki. Sasa analetewa majibu, anaambiwa Zakaria, we mtu anafanya ibada hana hili wala lile, taratibu za ibada. Malaika alikutana na jaribu kubwa, unanyanyua macho, malaika mbele yako. Hapo anakuambia sala yako imesikiwa. Sio ilisikiwa, imesikiwa. Sasa akiangalia imesikiwa, kwani nilikuwa naombea nini? Akaambiwa mke wako atakuwa na mimba naye atazaa mtoto. Mbona mimi siombi hilo na unaambia nimesikiwa? Asema haiwezekani. Akajiangalia kibinadamu. Akamwambia sasa sikiliza, kwa sababu hukuamini mimi, Gabriel akamwambia nasimama mbele za Mungu mimi, alafu nimetumwa, sio kwamba nimekuja mwenyewe, nimetumwa nikufikishie habari hizi njema, alafu wewe huzipokei. Sasa kwa sababu yake, kwa sababu hiyo Utakuwa bubu. Huyu anayeambiwa atakuwa bubu ni nani? Kuhani. Nisikilize kwa makini, tega sikio. Mungu anapokuja kwako na kukupa good news, ukikataa kuziamini unakuwa bubu kiroho, you have no message. Hutakuwa na ujumbe. Utatembelea mapokeo tu, huna ujumbe. Tuko kwenye majira mapya. Ukikataa kwenda na majira ya Mungu, utakuwa bubu kiroho, huna ujumbe, ni ule wa kurudia rudia. Yohana alikuja kuongea tena baada ya Zakaria alikuja kuzungumza tena baada ya Yohana kuzaliwa, na ni pale alipokubaliana, maana aliambiwa ataitwa Yohana. Unaona hiyo? Sasa ulipofika mjadala, mtoto amezaliwa, mzee haongei, mama akasema ataitwa Yohana. Wakasema utaratibu wa huku kwetu wanawake hawatoi majina, twende kwa mzee. Mzee sasa haongei, akapewa kibao. Bahati nzuri alikuwa anajua kuandika angalau, ashukuriwe Mungu hiyo. Akaandika Yohana. Wakasema mbona hilo jina haliko kwetu? Nani alikwambia Mungu amekuja kufuata majina ya kwenu? Mungu ana majina yake. Sio jina, ni jina. Na alipomaliza kuandika Yohana, maana yake amekubaliana na Mungu. Boom! Kafunguka, kaanza kupata ujumbe. Sasa ndio huyo anasema atatangulia. Endelea kusoma sasa hapo.
Na nguvu zake ili kuigeuza mioyo
Sikiliza, atatangulia kwa roho ya nani?
ya Eliya.
Kwa roho ya nani?
Ya Eliya.
Alafu ngoja kwanza, mimi najiuliza swali. Labda tuulizane hapa, tuko na theolojia na wengine wengine. Hivi kule mbinguni tutamkuta Yohana? Eh? Haya, na Eliya?
Yohana hatakuwepo.
Ukiwe eh?
Yohana hatakuwepo.
Kwa nini?
Atakuwepo Eliya. Kwa sababu roho iliyotembea ndani ya Yohana ilikuwa ni roho ya Eliya.
Naomba niishie hapo nisije nikachanganya watu kwa sababu hivi Biblia inasema kwa kuwa tumekuwa wana wa Mungu, Mungu alimtuma roho wa mwanae ndani mwetu. Sasa naomba niishie hapo. Naomba nisisogee, nisikie baadaye utachanganya watu. Tuiache hapo hapo. Acha. Sikiliza nikwambie. Iko hivi. Mtoto wa darasa la kwanza ukimwambia 1 toa 3 atakupa jibu gani? Haiwezekani, si ndio? Mtoto huyo huyo swali lile lile akifika darasa la 3 ukimwambia 1 toa 3 atakwambia ni ngapi? Negative 2. Kwa wakati ule hana hiyo lugha ya negative. Hajui kwamba inafikaje hapo. Mpaka atakapokufika mahali ajue, kumbe sasa hivi kwenye hiyo lugha tuachie kwamba haiwezekani. Tuwe salama. Ili tuwe salama. Siku itasogea tutaelewa. Tutasogea. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi. Sasa huyu ambaye anakuja mbele ya Eliya ya Bwana, maana yake Eliya, Yohana amekuja na hiyo roho ya Eliya kumtangulia nani? Kwa hiyo Elisha alipata double. Sawa? Na ndio maana hapa anaitwa Kristo mwana wa Mungu. Huyu Yesu huyu aliyekuja sasa, yeye amekuja kutuonyesha Baba. Tumuone Baba wa mbinguni ndani yake. Ndio maana aliwaambia aliyeniona mimi amemuona Baba. Tumetumwa Kumwakilisha Baba. Ngoja nifanye kama kukuchanganya kidogo. Hebu fungua Yohana 14 mstari 23. Sina nia kukuchanganya. La, nataka ustretch, get out of the box. Unafikiri Yesu alikufuka eti tunafikiri Yesu alitoka huko mbinguni ili tuje tupate magari hapa duniani. Wasiokuwa na Yesu hawana magari, hawana manyumba, hawana vya kusaza huko. Hivi ndicho cha kumtoa mbinguni? Amekuja ili kile ambacho hapa hakipatikani atupatie. Na kitu ambacho hakipatikani hapa duniani ndio hicho cha uwana. Hawezi kukupata, yani dunia mwana hanunuliwi. Soma hapo ndugu yangu. Yohana 14 mstari wa 23.
Mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia,
Naam. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda.
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake
Alafu unafanya nini kwake?
kufanya makao kwake.
Ho! Wow. I wish kama ungeipata. Hapo ndipo nilipopata ile siri, nimekwambia kwamba nalipenda neno la Mungu. Anasema ukilishika neno lake lazima uwe nalo ili uweze kushika. Uweze kushika kitu ambacho huna. Anasema anayempenda atalishika neno lake. Alafu akishalishika hilo neno anasema Baba yangu atampenda na mimi nitampenda. Alafu tutakuja kwake, tunafanya nini? Tunahamia kwake. Woo. Kwa hiyo kama unalo neno la Mungu na umelishika, bila shaka, bila wasiwasi wowote, unaye Baba, unaye Mwana. Uamuzi hata Yohana atakuja kuweka sawa ni wa kwako. It's open, iko wazi. Na sitaki kusogea kwa sababu sijui umesimama upande gani. Tunaweza maana yangu ni hii. Kwa sababu kuna watu wanatarajia eti wanaambiwa wana nyumba huko mbinguni. Naomba hiyo tuiache. Habari ya manyumba, wewe penda Yesu, shika neno lake, aje kwako, afanye makao, dwellings, anaishi ndani. Yaani iko hivi, watu wanatakiwa wakituona wamuone Baba. Kwa hiyo Yesu amekuja kutuwekea, amekuja kudisplay, yaani amekuja kutuonyesha. Sikiliza, utaratibu wa Mungu uko hivi. Mungu hakutukusudia tufanye jambo lolote kwa akili zetu wenyewe. Hakutaka tuachane naye hata kwa nukta. Ndio maana hata Yesu akiwa pale msalabani alilia akasema, Baba yangu, Baba yangu. No, hakusema baba, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? I have never experienced kuwa nje ya uwepo wako. Mungu alitukusudia tuwepo katika uwepo wake. Na ndio maana alipomuumba Adamu alimweka kwenye bustani ya Eden. Eden maana yake ni uwepo wa Mungu. Once uko nje ya Mungu hutafanikiwa, utasota. Maana kama kungeweza kukafanikiwa nje ya uwepo wa Mungu asingemweka kwenye bustani. Alipoanza kujitegemea, aliponunua wazo la shetani kwamba aweza kuwa na Mungu, aweza kuwa Mungu, maana yake hamuhitaji tena Mungu. Hapa alimcheza triki kweli. Kwa sababu si tayari Mungu alisema tukaumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. So already alikuwa anafanana na Mungu.
Akamwambia, yani ni kama alimwambia hufanani na Mungu mpaka utumie hiki. Maarifa nje ya Mungu ni uchawi. Ngoja nisogee zaidi. Alikula kwenye mti gani? Eh? It's all about knowledge. Ni swala la maarifa. Na hayo maarifa yana pande mbili. Yana mazuri na mabaya. Na Mungu alisema usiende hapo, kwa sababu utafanya judgment au hukumu isiyo ya haki. Hukumu ni yangu mimi. Kwa hiyo usiguse hapo. Kwa sababu ukigusa hapo utasema hili ni zuri kwa macho hayo, kumbe kwa upande wa huku kama tulivyoona kwenye zile sadaka kule, huku tunaona tunamfanyia Mungu ibada, huku anasema ni machukizo. Maarifa nje ya Mungu uchawi. As long limeonekana ni zuri, tunasema ni Mungu. Sosi gani linatoka chanzo? Hayo maarifa yanatoka chanzo kipi? Chanzo kipi? Ndio maana waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Anasema, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Sikiliza. Nasi tunajua, tunapaswa tujue mwana wa Mungu amekuisha, sio atakuja, amekwisha kuja tayari. Na amefanya nini?
naye ametupa akili
Sikiliza, naye ametupa akili ya kufanya nini?
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Bila kupewa akili hiyo na mwana, utapata kwenye vyanzo vingine, utaanza kufanya yasiyo kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hii akili anatupa ya kufanya biashara. Anatupa akili, si ndio? Ya kufanya biashara? Ya kufanya nini?
ya kumjua yeye.
Ya kumjua yeye aliye wa kweli. Alafu kingine,
Nasi tumo ndani yake,
nasi tuko ndani yake huyo aliye wa kweli.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo,
Nikuulize swali. Kitu kikiwa ndani ya kitu kingine, kinachoonekana ni kipi? Kilicho nje, si ndio? Kwa hiyo kama tuko ndani ya Kristo, nani anaonekana? Sasa kama tunajua hilo, mbona nataka nishindane na ndugu yangu Rashi? Nionekane najua zaidi, na mafunuo zaidi, na upendo zaidi, na upako zaidi. Upako zaidi? Hivi vile nimesema hizi pako hizi kazi yake ni hizi pako kazi yake ni kufanya nini? Naomba turudi kwenye Efeso. Malizia huo mstari alafu tuende kwenye Efeso tuone kazi ya hizi pako. Malizia huo mstari.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo tuko ndani yake.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa kama hizi pako tunazo, tumeambiwa zina kazi gani? Efeso 4:11.
Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu,
Kwa nini?
kwa kusudi la kuwakamilisha,
Unaona kusudi? Unasikia? Sikiliza kusudi. Mtume yupo hapo, nabii yuko hapo, mwinjilisti yuko kawekwa, mwalimu mchungaji kawekwa, mwalimu kawekwa. Ana upako wa kitume, ana upako wa kinabii, ana upako wa kiinjilisti, ana upako wa kichungaji, ana upako wa kiualimu. Kwa kusudi gani hizo pako zina kazi gani? Anasemaje?
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Niulize swali, kama tunashindana tunakamilishana ama tunapangwa na paranganyana? Naomba tukue, tuwe watu wazima, si ndio? Kuwakamilisha watakatifu. Halafu
hata kazi ya huduma itendeke,
sikia, kama tunashindana, hata kama tunajimwambafai namna gani tunafanya huduma, hakuna huduma hapo. Aha, halafu
Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe, ambao ndio kanisa la Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi bado wananielewa? Wangapi ambao hawaelewi kabisa? Yaani wanaona kama amevurugwa. Na Yohana alisema usiondoke hapa ukiwa umevurugwa. Unaweza ukawa, alizungumza, sikumbuki ni yeye pia. Alisema yule mtu ambaye unajua mara nyingi unapogombana na mtu, haugombani na mtu, unagombana na wewe mwenyewe. Ni kweli? Hata Yesu alisema, unajua unapomuona mtu ni mbaya, inaonyesha kiwango cha nuru ulicho nacho. Ndio maana alisema toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kilicho kwa mwingine. Yaani unachokiona kwa mwingine ni reflection ya mtazamo wako, ni akisi ya mtazamo wako kuona kwako. Kwa mfano wale wanaotukana, unakuta mume na mke mwanzoni kule wa uchumba, maneno mazuri hayakuja, hani, sijui switi, sijui Tanzanite wani. Wameingia humo ndani, jamaa anatoka sio kwa kwenye suti tena, na yule sio kwa kwenye shela tena, ghafla anakuwa na makengeza. Hani amegeuka punda wewe, Tanzanite ng'ombe wewe, my sweet lione. Hivi haya makengeza yametokea wapi? Tuko mahali pa kugeuza mindset yetu. Ndio maana Paulo alisema japo tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Lakini akasema kuna kitu tunachopambana nacho kiko hapa, ni kwenye mindset, fikra, mtazamo. Kwa hiyo amekuja huyu mwana wa Mungu atuonyeshe mahusiano yetu na yeye yanapaswa yawe namna gani. Tunapaswa tuhusiane naye kama baba na mwana. Na tumesema sifa ya mwana, hafanyi jambo kwa initiative yake mwenyewe. Anamuona baba, anaangalia. Sasa huwezi kuona kama hakuna fellowship. Lazima kuwe na ushirika. Huwezi kusikia kama hauko karibu. Kwa maneno mengine, ndio maana anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana, sio wanaofuata ambition zao, shauku zao, matakwa yao. Hapana. Na ndio maana sasa ujenzi wa kanisa lake alilokuwa anasema analijenga. Jana niliwaeleza kwa kifupi kwamba kanisa maana yake ni nini. Maybe kesho Mungu akitupa neema nitafafanua zaidi, tujijue kwamba hapa tulipo sisi ni baraza la Mungu, ni watungaji wa sheria za ufalme. Mambo yanayotokea katika maeneo tunayoyaishi, sisi ndio wenye kuamua nini kifanyike. Amesema wazi, amesema nitakupa funguo, the authority. Funguo ni alama ya mamlaka. Anasema utakachokifungua hapa duniani kina affect kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tafsiri yake ni nini? Lazima uwe na ufahamu kwamba hiki ninachokifunga hapa siku nyingi kilishafungwa kule mbinguni. Yaani ninachokiruhusu hapa kimeruhusiwa kule. Kama kijaruhusiwa, ya wasting your time. Unafungulia upande mwingine uje ufanye hayo unayoyataka. Si ndio? Utakachokiruhusu utakuwa na ufahamu kwa sababu una constant fellowship na Baba. Biblia inasema Roho wa Mungu anachunguza mpaka mafumbo ya Mungu, alafu anatupasha habari zake.
Kwa hiyo yeye ndiye atakayetuambia nini kifanyike na kifanyike wakati gani na kwa jinsi gani. Kwa hiyo ukitamka mbingu zinaheshimu, sio unayefanya. Ngoja nikwambie mfano mmoja. Hivi Biblia inasema tutahukumu malaika, tutawahukumu. Lakini ili hukumu yako iwe ya haki, maana Mungu ametuamini in such a way, huwezi kuhukumu mtu ambaye anakuzidi. Huwezi. Karani hawezi kumhukumu hakimu. Karani wa mahakama hawezi kumhukumu hakimu. Kwa hiyo Biblia inaposema tutahukumu malaika, katika ranking ya Mungu tunawazidi. Maana Biblia inauliza ni wakati gani wowote Mungu aliwahi kumwambia malaika yeyote, wewe ni mwanangu leo nimekuzaa? Lakini wewe na mimi tunaitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema tutahukumu malaika, hakimu akishapitisha hukumu yake, kwa mfano anasema fulani na kosa hili na hili na hili, umeshtakiwa kwa kifungu cha sheria hii na hukumu ya, umekutwa na hatia, hukumu yako miaka 3 jela na fine milioni 5. Alafu anasema court, akamaliza. Nani anamkamata yule mfungwa na kumpeleka gerezani? Askari, sio? Sasa Mungu ametuamini kwamba tutakapoendelea kuwa na ushirika naye, kile tunachokitamka sio sisi tunaenda kutenda. Biblia inasema malaika ni roho watumikao, wanaowahudumia watakaorithi wokovu. Na Biblia inasema tumekuwa wana, na kwa sababu tumekuwa wana sisi ni warithi. Unatamka, wanaenda kutekeleza. Wewe unalala usingizi, usije ukatumia hata sauti toka. Hakuna, sio sauti yako inamtoa. Just pass judgment out. Wako watakaomtoa, watakaoshughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Eti unakemea pepo linakwambia sitoki. Mwizo unamwambia nani kwanza? Nani kakupa hiyo haki ya kuniambia utoki? Namwambia kilichokufanya ukaibuka, kilichokutoa huko ulikofichika, ukashindwa kustahimili, hicho hicho out. Natoka, natoka pole pole, I don't know how, usinipe hadithi. Out. Sisi ndio tunao hapa hiyo nafasi ya kutusumbua. Kwani wewe ndio unamtoa? Wewe umepewa mamlaka tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema anayejenga nyumba, Bwana asipojenga nyumba, wanaojenga wanafanya nini? Hiyo nyumba inayojengwa ni ipi? A family. Zaburi 127 anasema kule Bwana anasema wana ni urithi kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kumbe tunajenga kutumia wana. Ndio maana Yesu alisema, amesema wewe ndiye mwamba, na watu wanasema eti mwamba ni Petro. No, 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 no. Hapana. Mwamba ni Kristo. Hata Biblia inasema walikunywa kinywaji kile kile cha roho katika mwamba. Anasema na huo mwamba ni Kristo. Alichosema huu kweli, this revelation, huu ufunuo kwamba I am the Christ, kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye ukweli huo, kwenye ufunuo huo ndio mwamba mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kazi njema unaendelea kufanya Bwana, ya kuondoa yale yaliyojengwa katika mioyo yetu na fahamu zetu yasiyo sahihi, na kisha kupanda kwa usahihi wake. Asante kwa kuwa neno lako lina nguvu. Neno lako halisaidiwi, bali linatusaidia sisi. Bwana, kwa msaada wa neno lako, kama tulivyosoma hapa, anayekupenda wewe Kristo Yesu atalishika neno lako, na akilishika neno lako umesema utampenda na Baba atampenda, na kisha mtakuja na kufanya makao kwa mtu huyo. Nifanye kuwa mmoja Bwana, mwenye kulijua neno lako na kulishika, na kwa kukupenda, iliweze kukupa mlango au access ya kuingia katika maisha yangu. Asante kwa kila sikio lililosikia. Bwana, ukatukuzwe. Naweka watumishi wako wanaoendelea kujenga katika kile ambacho umeanza Bwana, ili tufikishe mahali pa kuukamilisha mwili wa Kristo kama ulivyosema, ili kazi ya huduma itendeke Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.